Neno la Mungu Biblia ni kitabu cha ajabu ambacho kimeishi kwa miaka maelfu, japo kimesukwasukwa hakikupoteza ukweli. Inadhihirisha kwamba linalindwa ajabu.
Asante sana kwa muda huu ambao Mungu ameendelea kutuongoza. Tunaingia moja kwa moja kwenye fundisho letu katika ule mfululizo wa kujifunza neno la Mungu. Jina langu ni Jenga Riwel, ndiye tunayezungumza kwa sasa, na kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya pumzi ya uhai na mengine mengi ambayo ametutendea, jina lake litukuzwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa sasa, hebu kabla ya kuingia kwenye fundisho tuweze kupata kuomba, kisha tutawaambia na fundisho lenyewe na tuendelee moja kwa moja. Baba wa rehema, uishie milele zote, jina lako litukuzwe. Tunakuomba utusamehe dhambi na makosa ambayo tumetenda, uturehemu ili tukubalike machoni pako. Neno lako kwa sababu ni taa ya miguu yetu, tunaomba utuongoze tunapolichunguza na uweze kuwa mwalimu wetu na mkufunzi wetu katika kila jambo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunaomba katika jina la Yesu. Amina. Kwa sasa hivi tumekwisha kujitambulisha na tunataka tujifunze fundisho fupi ambalo linasema kwamba kuwa waaminifu katika mambo madogo, au kuwa mwaminifu katika mambo madogo, majukumu madogo madogo ya kila siku. Mara nyingi huwa tunayapuuza ama mambo madogo huwa yanapuuzwa, lakini yana impact kubwa ama yana sauti kubwa mwishowe. Wakati hatujazingatia vizuri, baadaye pia tunapata na hasara kwa sababu ya kutokuwa waaminifu katika mambo madogo madogo. Moja kwa moja tutaingia kwenye neno la Mungu kwenye kitabu cha Luka sura yake ya 16 na mstari wake wa 10. Neno la Bwana linasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi 11, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Moja kwa moja hapa ni maneno ya Yesu Kristo alipokuwa anazungumzia wanafunzi ama katika mfululizo wa mafundisho yake ametupatia mfano wa mtu ambaye amepewa mali ya mtu mwingine kuweza kuilinda. Na ili hali unapolinda mali ya mtu mwingine na unataka kuwa na mali yako mwenyewe, kumbe inakuwa ni vizuri kujua ikiwa haujakuwa mwaminifu katika mali ya mtu mwingine, inawezekanaje uweze kuwa mwaminifu hata katika mali yako? Na kwa hivyo kwenye kitabu hicho hicho cha Luka, Luka sura yake ya 19 mstari wa 17, neno la Bwana linasema, akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Pale ni Mfano ama kwa Kiingereza tunasema ni parable ambayo Yesu aliweza kutoa na akaonyesha jinsi watu waliweza kupewa talanta, na walipopewa zile talanta wakazitumia, na wengine wakawa waaminifu. Kuna mmoja aliyekuwa mwaminifu na akaziletea bwana wake zikiwa na faida mara 10, na mwingine alipewa talanta akaenda akazika na kusema ya kwamba eti nilijua ya kwamba wewe unakuja kutafuta mahali ambapo haukuwekeza. Kwa hivyo Bwana wetu katika uaminifu wake ametupatia talanta katika maisha haya. Zile talanta tunazo ambazo tumepewa ni za aina nyingi. Kuna aina nyingi ya talanta katika utendaji na hata katika usemi. Lakini hebu tuangalie mojawapo ya talanta katika usemi ambayo ina nguvu sana na inaweza kuleta hasara ama inaleta hata na faida. Kwenye kitabu cha Yakobo sura yake ya 3, kuna maneno ambayo Yakobo alituandikia hapa, sura ya 3 mstari wa kwanza sema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi zote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mwaminifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na upepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, na kote anakozimia kwenda nahodha. 5. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Hapa kuna fundisho kubwa sana ikiwa tunaweza kutafakari. Hapa wametupatia mfano wa farasi. Farasi ni mnyama mkubwa, na wengine tumeona hata na sio farasi tu, hata na ndovu. Unaona anaendeshwa na mtoto mdogo sana. Farasi wanapomtia lijamu hapa kwenye pua, ama hata sio farasi tu, na ng'ombe dume, hata liwe kubwa namna gani, hata mtoto wa miaka 2, mtoto mwenye anajua kutembea tu akishika anaweza kumuongoza yule farasi. Ama hata yule ng'ombe dume, hata na ndovu. Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba ni hivyo hivyo mambo madogo madogo yalivyo na mvuto na yalivyo na nguvu, na ndio maana tumepewa mfano wa ulimi. Tumeona watu wakiteseka kwa sababu ya hizi vita ambazo watu wanapigana. Vita vinajaa, watu wanauana, ni kwa sababu ya ulimi, kiungo kidogo ambacho kilitumiwa vibaya. Ni neno moja dogo sana, lakini linatoka likiwa kama risasi. Unakuta limeumiza mioyo ya watu wengi, au moyo wa mtu fulani ukaumizwa, baadaye akafanya matendo makubwa na mengine. Kwa mfano tunaona hata na jinsi ulimi unatumika hata kwa wanasiasa. Baadaye tunaona madhara makubwa yanaingia hata katika nchi mzima. Ni hivyo hivyo, tunaombwa kuwa waaminifu katika mambo madogo, katika usemi, katika utendaji wa mambo madogo ya kila siku. Tusipokuwa makini, tusipokuwa macho, haya mambo mara nyingi yanaleta madhara na unakuja kukuta hasara ambayo inaweza kupatikana, hakuna mtu anaweza kuiponya ama kuibadilisha. Ni kwa sababu ya kutokuwa waaminifu au waangalifu wakati tunapozungumza maneno, wakati tunafanya mambo, saa zingine tukiwa watu wazima mbele ya watoto wetu, ni hivyo. Au katika ulezi au malezi, wakati tunalea watoto, kuna mambo madogo madogo, kuna tumaneno tunatupa hapo, jinsi tunavyowazungumzia, Jinsi tunavyofanya mambo ya kila siku tusipokuwa waangalifu yanaweza kuja kuleta madhara makubwa sana baadaye. Kwa hivyo ni jambo la busara sana kujali haya mambo madogo madogo. Ndio maana hata na Mwokozi wetu Yesu Kristo alipokuwa akifundisha alikuwa mwaminifu, alikuwa anaangalia, anachunguza hata na mambo madogo madogo. Tuna mfano mwingine pia wa watu waliokubali kuwa waaminifu katika mambo madogo madogo. Tuna mfano mzuri sana na huwa tunapenda kutoa kisa au mfano wa Danieli ambaye aliweza kuwa mshindi katika nchi ya Wakaldayo, nchi ya watu ambao ni wapagani, lakini wakapata ushindi. Kwa sura ya kwanza ya kitabu cha Danieli mstari wa 17 anasema, basi kwa habari za hao vijana wanne Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Kirudi nyuma tena katika mstari wa 8 nasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamuomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Kwa hivyo tunaona Danieli aliogopa sana kujitia unajisi katika kula na kunywa. Katika kunywa, jinsi tunakula, jinsi tunakunywa, mara nyingi huwa hatujali, tunachukulia ni kwamba ni jambo tu la kawaida. Ni mtoto saa zingine ni bombo, sijui unasema bombo au peremende, switi, unakuta ni kitu kidogo tu, lakini baadaye ina madhara makubwa sana tusipojali. Kwa mfano kujua kwamba kuna muda wa kila kitu, kuna kula, masaa ya kukula, kuna masaa ya kukunywa, kuna masaa ya kulala, kuna masaa ya kila kitu. Tusipoyaheshimu yale madogo madogo katika maisha, mara nyingi huwa tunakuta ya kwamba yanakuja kutuangusha na yanatufanya tunakuwa hata na yanatuletea ulemavu hata wa maisha. Kwenye kitabu hiki cha Mithali ya Kristo, ni kwa lugha ya Kiingereza, Christ Object Lessons, anasema ukurasa wake ni wa 357, anasema only by faithfulness in the little things can the soul be trained to act with fidelity and larger responsibilities. Ni kwa kuwa waaminifu katika mambo madogo madogo ndio moyo unaweza kufundishika ama kufundishwa kwa ajili ya majukumu makubwa. God brought Daniel and his fellows into connection with the great men of Babylon, that these heathen men might become acquainted with the principles of the true religion. Eti Mungu alimleta Danieli pamoja na wenzake katikati au miongoni mwa wapagani ili kusudi waweze kuwa wamejazwa na misingi ya ukweli katika dini iliyo safi. In the midst of a nation of idolaters, katikati ya taifa la wapagani au waabudu sanamu, Daniel was to represent the character of God. Danieli alipaswa kudhihirisha tabia ya Mungu. Anasema it was in his faithfulness in the little things that gave complexion to his whole life. Ni kuwa mwaminifu katika mambo madogo ndio kuliweza kumpatia ushindi huu katika maisha yake yote. He honored God in the smallest duties. Aliweza kumheshimu Mungu katika mambo madogo, and the Lord cooperated with him, na Mungu akaweza kutenda kazi pamoja na yeye. To Daniel and his companions, God gave knowledge and skill. Kwa Danieli pamoja na wenzake, Mungu alimpatia akili in all learning and wisdom, Katika masomo yote na katika hekima. And Daniel and his understanding, Daniel had understanding in all visions and dreams. Kwa hivyo Danieli akaweza kupata ufahamu katika mambo yote na hata katika ndoto. Na hivyo anasema, as God called Daniel to witness for him in Babylon, na kama vile Mungu alivyomuita Danieli kuweza kumshuhudia katika Babeli, so he calls us to be his witnesses. Ni hivyo hivyo ndivyo anavyotuita tuweze kuwa shahidi wake. In the world today, katika dunia ya leo, in the smallest as well as in the largest affairs of life, he desires us to reveal to men the principles of his kingdom. Katika mambo makubwa au majukumu madogo, makubwa, majukumu makubwa au madogo katika maisha, Mungu anataka tuweze kudhihirisha tabia yake na watu waweze kumwelewa vizuri ama kuelewa ufalme wa Mungu vizuri. Mwingine ambaye tunaona mfano wa kuwa mwaminifu ni Kristo mwenyewe. Anasema hapo chini kidogo, anasema Christ in his life on earth taught the lesson of careful attention to the little things. Alifundisha kuhusu kuwa waaminifu katika mambo madogo madogo ya maisha. The great work of redemption weighed continually upon his soul. Kazi kubwa ya ukombozi iliweza kubaki moyoni mwake. And he was teaching and as he was teaching and healing. Wakati alikuwa akiponya, hata alipokuwa akifundisha. Wakati tunaambiwa wakati aliweza kumwamsha mtoto wa Yairo wakati alikuwa amekufa akamfufua, aliweza kukumbusha wazazi wake ya kwamba ni lazima waweze kukumbuka kumpatia chakula. Lakini kilichokuwa kikubwa ni uhai, lakini alikumbuka pia na chakula ni muhimu. Ambaye aliumba mwanadamu alikuwa na uwezo wa kumfanyia haya yote hata bila kula na kunywa. Chini kidogo anasema wherever we may be, mahali popote tunapaswa kuwa, Christ bids us to take up the duty that represents itself. Kristo anatuambia tuchukue kazi hiyo ambayo imejidhihirisha ama imejitokeza. In this is it is the home, if this is in the home, take hold willingly and earnestly to make home a pleasant place. Eti kama ni nyumbani, chukua hii kazi kwa uaminifu, ufanye nyumbani paweze kuwa mahali pa kuvutia. If you are a mother, ikiwa wewe ni mama, train your children for Christ. Wafundishe watoto wako kwa ajili ya Kristo ama wafundishie Kristo. This is as verily a work for God as is the minister of in the pulpit. Hii ni kazi ya muhimu kana kwamba ni yule mhubiri ambaye amesimama katika mibara. If your duty is in the kitchen, ikiwa kazi yako ni ya jikoni, seek to be a perfect cook. Utafute kuwa mpishi bora. Prepare food that will be healthful and nourishing. Utayarishe chakula ambacho kitaleta afya tena cha kuvutia, appetizing, and as you employ the best ingredients. Na wakati unaweka chakula ama unapoweka virutubisho kwenye chakula, in preparing food, remember that you are to give your mind the best thoughts. Ukumbuke ya kwamba unapaswa kuleta mawazo yako kuyapatia mwelekeo mzuri. If your work is to till the soil or to engage in any other trade, ikiwa kazi yako ni wewe ni mkulima au unafanya biashara ya aina yoyote or occupation, make a success of the present duty. Uhakikishe ya kwamba kazi hiyo imefanikiwa ya siku hiyo. Put your mind in what you are doing. Weka mawazo yako kwa kile unachokifanya. In all your work, represent Christ. Do as he would do in your place. Katika kazi zako zote uweze kumwakilisha Kristo, umudhihirishe Kristo na ufanye kama yeye angefanya ikiwa yeye angekuwa kwa nafasi yako. Kwa hiyo ni jambo la busara kujua ya kwamba Mambo madogo madogo ni ya muhimu sana katika maisha. Wakati wowote, mahali popote tulipo, ni vizuri kukua na uhakika ya kwamba mambo madogo madogo tunayachungulia vizuri, tunayaangalia jinsi unatandika kitanda, jinsi unakunywa maji, jinsi unalala, jinsi unaamka, jinsi unatembea, jinsi unajibizana na wenzako, maneno madogo madogo. Tunasema kwa Kiingereza ni courtesy. Katika mambo madogo madogo ya maisha yana umuhimu sana, kwa sababu baadaye yanaleta madhara makubwa au madogo katika maisha yetu ya kila siku. Na pia katika kufanikisha kazi ya Mungu ni vizuri tuombe Mungu atusaidie ili atufundishe na atuongoze. Tumalizie kwenye kitabu cha Zaburi 139 kama Daudi alivyoomba Mungu, akaomba Mungu namna hii, nami naweza penda liweze kuwa ombi langu na ombi lako. Mstari wake wa 23, Zaburi 139, 23 na 24 anasema, E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Uone kama kuna njia inayoweza kuleta majuto ndani yangu, uniongoze katika njia ya milele. Bwana wetu atusaidie, atuongoze, atufundishe kuwa waaminifu katika mambo madogo madogo ambayo yanaonekana kama hayana muhimu, katika jina la Yesu. Hebu tumalizie kwa ombi. Baba wa rehema, tunakushukuru tena tunalihimidi jina lako takatifu kwa sababu umetuzungumzia. Neno lako ni taa ya miguu yetu na haliwezi kuanguka bure, kwa sababu unahitaji tuweze kuwa waaminifu katika mambo madogo hata na makubwa, yale ambayo umetukabidhi na yale umetupatia, ili yaweze kufika mikononi mwetu. Tusaidie kuwa waaminifu. Siku ya leo ni mojawapo ya siku ambazo umetuwekea ili tuweze kujua haya, tusaidie kuyatia kwenye matendo na ili tuweze kupata mafanikio kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba katika jina la Yesu. Amina.
Neno la Mungu Biblia ni kitabu cha ajabu ambacho kimeishi kwa miaka maelfu, japo kimesukwasukwa hakikupoteza ukweli. Iliyadhihirisha kwamba